Ujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya, na wakati kama na huu huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, uchambuzi ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile, na upande wa pili na saidiwa kijana Merci Mbelechi. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kukujia kwa undani kabisa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fateni habari muhimu leo hii ambaye inamkaribisha mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Shukrani sana mwenzangu Omari Makelele Ozil kwenye habari muhimu siku ya leo. Wacha tuanze na habari hizi za muji wa Baraka. Mwanabunge mchaguliwa wa tarafa la Fizi kwenye ngazi ya kitaifa Basoshi Iubwe Teofil ametoa msaada wa chakula na visivyo vyakula kwa jeshi la taifa FRDC, askari polisi na wazalendo siku ya pili ya wiki tunayo ya tarehe 11 Februari 2025 kwenye uwanja wa mpira wa Lumumba mjini Baraka. Na kule Kindu ni kwamba waziri wa kitaifa usikae na uchukuzi na mawasiliano hapa nchini Jean Pierre Bemba Gombo amepokelewa Pakindu mkoani Maniema wiki tunayo, na ambako amewataka vijana kujiunga kwa wingi ndani ya jeshi la taifa na kwenye kundi za wazalendo ili kutetea nchi ya Kongo. Tukamilishe na kule nchini Burundi ni kwamba Burundi yapoteza fursa muhimu ya ufadhili wa dola milioni 200 kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa kutokana na kukataa kufanya upunguzaji wa pili wa sarafu yake ya kitaifa. Ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi itangazia mengi zaidi. Omari Makelele Ozil naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa habari zako muhimu. Tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba shirika la nyumbani Fodale limetoa msaada wa mabati 50 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Mabubu ipatikanayo Kalinga Side mjini Baraka, msaada ambao umetolewa Jumanne ya tarehe 11 Februari 2025 kwenye ofisi ya shirika hilo. Mengi zaidi naye mwenzetu Safari Alimasi Dilwa ambaye alishiriki kwenye upanaji wa mabati hayo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni katika zile harakati za kusaidia tabaka mbalimbali za watu, hasa mambo ya kimaendeleo, ndipo shirika hilo la Fodal limetoa msaada wa mabati kwa ajili ya ujenzi wa shule hilo. Kutoa ni moyo na ni vizuri kusaidia mwingine pindi anapohitaji msaada, hasa ukiwa una uwezo wa kutoa msaada. Ndivyo ilivyofanya Foundation Dal. Katika mazungumzo na Bwana Kalenga Kiza Charles, coordinator wa shirika hilo, ameanza kwanza kuonyesha nini kiliwasukuma kuweza kutoa msaada huo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Mabubu.
Ndiyo, hawa wanafunzi ambao hawasemi na hawasikii vizuri ambao wanaitwa mabubu kutoka ku Ecole des Sourds, tuliwaalika hapa kwa ajili ya kuwapa msaada fulani, na msaada huu ni wa manjanja 50 ili kuangalia namna gani wanaweza wakajenge madarasa mengine pale kwenye shule lao. Shule ni nyingi, lakini inawezekana mtu anahitaji na kama hajalitamka hamtojua kama anahitaji. Inawezekana wao walihitaji, kwa sababu nakumbuka siku za usoni mwanzilishi wa fondasio hii Mheshimiwa Labani Msambia alifika pa Baraka na alienda kuwaangalia pale kwenye shule lao. Inawezekana aliona hali ambayo wanasoma ndani, akasema hapana, hao watu wanastahili kupewa msaada wa manjanja. Wamepewa manjanja 50 ili waangalie gisi wanaweza kujenga madarasa mengine.
Kweli kweli, kwa upande wenu kwa jinsi mlivyo tathmini kwa uhitaji ulioko pale, hayo manjanja 50 atakwenda kusaidia.
Manjanja 50 hata kama hayatoridhisha, lakini atasaidia, na ikibidi kwamba wakija kulalamika kwamba tumejenga ila tumekaukiwa tena, tunaweza angalia kadiri ya uwezo tena tunawasaidia.
Upande wake Bwana Mtambela Yabe Elwa, mwalimu kwenye shule hilo la Mabubu, ameshukuru Fodal kwa msaada huo, hasa direkta makamu wa kabineti ya gavana Albert Labani Msambia kama mwanzilishi, na kumwomba aendelee kuwa na moyo kama na huo.
Sisi tulifika hapa juu ya kupokea vitu tuliopewa na Mheshimiwa Honorable Msambia. Ni mabati ya kujenga batima zenye zilikuwa zinabakia wazi, ndo tukaonekana tuje tupokea hayo mabati. Hayo mabati tumeyapokea kabisa kwa furaha sana, na tunasema asante sana kwa kuwa ametusaidia. Hatukuwa tunajua kama tunaweza yaweza kuyaezeka yale manyumba yenye nabakia hapo iko vide. Wametupa mabati 50 ya kuezeka kabisa, na tunasema zaidi asante. Mungu amzidishie uwezo na azidi kumwekeza hakiba yake tu, ili awe anakumbuka na wengine pia. Bo, sisi tunakwenda kuyatumikisha kwa sababu ilikuwa lengo yetu ndani ya mioyo yetu kuyatumikisha kama yalivyoletwa hivyo hivyo. Tunaweza sema kwanza kutangulia kwanza na asante tena kwa kuwa ametusaidia kwanza, na tunaomba pale kwenye kulitoka hii kuongezeke ingine apate baraka. Ila mwenyewe alitembelea kule akaona magumu tulio nayo, na tunaweza penda ongezee vingine vyenye vinakosekana pale kwa yale yenye aliyaona.
Mwishowe Bwana Kiza Charles amesema kuwa shirika hilo limekuja kwa ajili ya maendeleo ya muji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla.
Napenda kuagiza viongozi wa ile shule ya kwamba msaada ambao tulitoa sio mali yao binafsi, ni mali ya maendeleo kwa ajili ya elimu ya wale watoto ambao wana matatizo ya kusema na kusikia. Kwa hiyo tunaomba waende wawajengee shule na wawekee zile bati kwenye yale madarasa ambayo yatajengwa mapya. Sawa, nadhani kwa yule ambaye alikuwa hapa wakati tuliokuja fanya uzinduzi wa fondation hii, watu wengi walizungumza, hususan mwanzilishi, president wa conseil d'administration, mimi binafsi coordinator, tulionesha watu ya kwamba tunakuja kusaidia kwa matatizo ya Fizi Baraka. Fizi Baraka ina matatizo mengi, watoto wanasoma kwenye madarasa mabovu, vitu vingi sana. Hata kuna watu walianza miradi lakini wanashindwa kutekeleza ili kukosa wanani wa kuwasaidia. Ndio sisi tunasema ya kwamba gisi tulikuja kusaidia maendeleo ya Fizi Baraka, yule ambaye atakuja kuleta lalamiko na ambalo litakuwa kadiri na uwezo wetu, ni lazima tumsaidie.
Tukumbushe kuwa shirika hilo halitoishi hapo, litaendelea na kutoa msaada katika sekta mbalimbali, hivyo ni katika kutimiza yale malengo ambayo ni ya shirika hilo kwa ajili ya watoto wa Fizi na muji wa Baraka.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa ripoti yako hiyo. Tubaki tu katika mji wa Baraka, ni kwamba mwanabunge mchaguliwa wa tarafa la Fizi kwenye ngazi ya kitaifa Basoshi Ubwe Teofile ametoa msaada wa chakula na visivyo vyakula kwa jeshi la taifa FARDC, askari polisi na wazalendo siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 11 Februari 2025 kwenye uwanja wa mpira wa Lumumba mjini Baraka. Mwenzetu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma ameshiriki kwenye harakati hizo na hii hapa ni ripoti yake aliyotuandalia.
Harakati hizo zimeendeshwa mbele ya meya wa muji wa Baraka, uongozi wa askari jeshi wa taifa FARDC, askari polisi pamoja na wazalendo. Ndani ya furushi ya msaada huo mlikuwemo saki 145 za unga wa semule, godio 160, dumu 8 za mafuta ya uki, saki 10 za chumvi na tani 1 ya maharagwe. Ebuela Etambala Asakia ni katibu mkuu wa chama cha UNC Fizi Baraka na mwakilishi wa mbunge huyo Basoshi Ubwe Teofil kwenye harakati hizo, anatoa sababu kuu za kupana msaada huo.
Ndio, unajua ni mkadre ya soutien kama vile chef de l'etat aliweza kufanya mwito tuweze kufanya soutien kwa wanajeshi wetu pia na wazalendo. Mheshimiwa Honorable Basoshi Ubwe Theophile aliweza kutoa msaada kwa FARDC na pia kwa wazalendo, lakini pia na jeshi letu la polisi, na hawa walipata tani 1 ya maragi, saki 145 za unga, bido 8 za mafuta, chumvi saki 10, kuko pere 160 za viatu vya kufunika miguu au botin au godio kutusema kwa lugha nyingine.
Yelongo Taeniaka ni kauli yake meya wa muji wa Baraka Jacques Mbocha Hussein alipokuwa anatoa hotuba yake ya shukrani kwa mwanabunge Basoshi Ubwe Teofil kwenye harakati za kugawa msaada huo.
Ndio tumekuwa waalikwa hapa, tumeitwa na chama cha UNC kupitia mbunge wa tarafa la Fizi Teofili Ubwe ambaye ameweza kujitolea kusaidia wazalendo na wanajeshi pamoja na polisi Msaada kwa kulingana na uwezo wake wa chakula na viatu. Ndio nimepokea ugawaji au msaada huu kwa furaha kubwa sana, kwa sababu tuko katika hali ngumu na vijana wetu wazalendo kwa kweli wanaishi katika hali ngumu, msaada wowote hawapati, hata jeshi nalo vile vile wana magumu kidogo kidogo, na kama wakipata hii kidogo itakwenda kuwasaidia na wengine nao wakijisikia kufanya tendo kama hili linaweza likasaidia zaidi.
Upande wake Kamanda Kayombo Mbombo Delphin wa askari jeshi la taifa FARDC amesema kushukuru na msaada huo uliotolewa naye mwanabunge huyo Basoshi Ubwe Teofil, mchaguliwa wa tarafa la Fizi kwenye ngazi ya kitaifa.
Tazama, nashukuru tu, njo ni mstiko sikuwa nadhania kama wapolitisia watasaidia wa jeshi chakula hivi. Nashukuru na napata tu shukurani mingi, na waendelee wazidie tu kutupatia hii msaada juu mazingira yote ya Kongo inangamiza na wa M23.
Vivyo hivyo upande wa askari polisi haukubaki kimya kisha kupokea msaada huo. Meja Christian Imani hapa anatoa shukurani zao.
Tunashukuru sana kwa Honorable Theophile kugeste ambao wanafanya kwa sisi, surtout kwa wazalendo ambao kwa leo hii ni nguvu ambayo watu wanacompter plus kwayo ku FARDC, na aussi un petit geste yenye ilifanyika wa polisi ambao wanahusika na kufanya patrouille ndani ya mjini. Tunashukuru sana na tunasema Mungu ambariki.
Akiwa mwenye tabasamu, Ramazani Matondo, mwakilishi wa wazalendo wote kwenye sherehe hizo, amemtakia mwanabunge huyo Basoshi Ubwe Teofile maisha marefu, huku akiwataka raia kuzidi kumpa sapoti mwanabunge huyo.
Sisi upande wetu tulipokea kwa furaha kubwa, na nilihimiza watu wote wajitahidi kufanya kila mtu mchango wake kama vile alivyoumbwa na Mungu wake, kama hivi huu mwenzetu alianza kwa leo.
Ikiwa vikundi vitatu ndivyo vyalengwa na msaada huo wa unga, maharagwe, chumvi, godio na mafuta, navyo vitagawika namna gani? Ebu Ela Itambala Sakia, katibu mkuu wa chama cha UNC Fizi Baraka, anatoa mwangaza kwa namna waligawa msaada huo kwa walengwa.
Tuligawa kama ifuatavyo: wazalendo walipata saki 100 za unga, jeshi letu la FARDC tukawapa saki 40 za unga, kwa sababu jeshi la polisi na jeshi la FARDC bako prise en charge mu pourcentage za mingi na gouvernement. Kwa hiyo hatuwezi gabula sawa sawa, ndio pale tukaona kama wazalendo wapate saki 100, polisi ipate saki 5 na FARDC ipate saki 40. Na kwa ile maragi ambayo ni tani moja, FARDC tutaipatia kilogramu 100 za maharagi, na pia vile vile FARDC tulipatia saki 3 za chumvi, na wazalendo watapata saki 7 za chumvi. Na kulingana na mafuta, FARDC tulipatia bidon 2 na wazalendo wakapata bidon 6. Viatu vyote tuliwapatia wazalendo.
Ni wazalendo wa kundi gani ambao wamepewa zawadi hizi?
Wazalendo wote unajua kama walifanya uchaguzi na wakachagula representant wao ambaye ni mzee William Amuri Yakutumba, na huyu ndio tumekabidhi, ametuma mjumbe hapa, na yeye anajua vikundi vyake ambavyo anaviongoza, ndiye atabagabulia gisi wanajuana. Msaada huu kwa jeshi letu na wazalendo bo italingana na pato. Kama pato lingine itaonekana, tuwezi ishia hapa, labda honorable anaweza kufanya na zaidi ya hapa. Ujumbe wa mwisho nasema kwamba ninatoa wito kwa acteurs politiques ambao wanaona ili linalofanyika leo hapa, na wao waambate pa wafanye nao mchango kama vile honorable Basoshi Ubwe alivyofanya ili kuwasaidia wanajeshi wetu. Unaona wengi wanajiita mimi ni mzalendo, mimi ni mzalendo. Sasa kwa aonyeshe uzalendo halali, hakuna anafanya ni uzalendo wa kinywa, na huu ndio uzalendo tunautaka kwa kusaidia wale ambao wanashughulika na kazi ya kuweza kupigania nchi yetu.
Ni vyema tuwajulishe kuwa hii ni mara ya kwanza kwa wafanyasiasa hasa wabunge kukumbuka jeshi la taifa FARDC, askari polisi pamoja na wazalendo kuwapa msaada kama huo mkubwa uliotolewa naye mwanabunge Basoshi Ubwe Teofil, mchaguliwa kwenye ngazi ya kitaifa tarafani Fizi.
Shukrani sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa ripoti hiyo. Tujielekeze kule Misisi, sekta ya Nganja. Ni kwamba makanisa za uhamisho na SSA zimetoa maombi na sadaka ya pesa ili kusaidia jeshi la taifa FARDC na wazalendo. Harakati hizo zimeendeshwa pa Misisi wiki tunayo. Masemo Balole Valentine, mwanaripoti wa Radio Kivu Misisi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Raia 45 wote wakiwa vijana wamejitokeza kuweza kujiunga na jeshi la wazalendo kisha kuweza kuhudhuria kwenye ibada ya kuombea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayokumbwa na matatizo ya kivita yapata sasa karibu miaka 30, vita vilivyoletwa nalo kundi la waasi wa M23 inayoungwa mkono nayo nchi ya Rwanda. Ibada ya kuombea nchi iliyoandaliwa nayo muungano wa makanisa za Uamsho, Les Eglises de Reveil, makanisa ya SSC, Waislamu pamoja na kanisa la Kimbangu. Sadaka za Wakristo na wasiokuwa Wakristo ilienda kutolewa ili kuweza kuipa nguvu jeshi la FARDC na wazalendo wakati wa vita. Radio yako imeenda kuhojiana naye kiongozi wa kanisa za Uamsho, Pasteur Visionnaire Jacques Muandama, ameenda kutuhakikishia habari namna hii.
Mimi naitwa Jacques Mandama Lembola, évêque président wa Église de Réveil mu secteur ya Nganja, mais vice président mu territoire ya Fizi, aussi visionnaire wa Église Pentecôtiste Jeshi la Bwana nchini Kongo. Kwanza nchi ni Mungu aliumba, na ndio maana sisi tunamuita Mungu muumba wa mbingu na nchi, na tuna uhakika kwamba nchi tulipewa sisi, haikupewa vyama vya siasa. Na pia sisi watumishi wa Mungu karne zote za dunia, nchi inaponyeshewa na watumishi wa Mungu. Farao alikosa pata maarifa, alienda kwa Yusufu. Acha nikuambie pia, mfalme Nebukadneza alipata shida, utawala wake ungekufa, ilibidi apate wa Kristo Shadraki, Meshaki na Abednego na Daniel. Na historia yote ya watawala, hata Darius Perse alipata pia Esther akapata Mordekai. Ni kusema kwamba nchi inapoitiwa nchi, yani ina watu, na wale watu ndio wana nchi na wana Mungu wao, na kila nchi ina hatima yake. Na ndio maana tuliona baadhi ya nchi yetu kupatwa na tukasikia hiyo shida ni kama sisi tunaipata, kwa sababu kuko mawasiliano kati ya mtu na nchi yake. Message ya Son Excellence Mheshimiwa Rais Tshisekedi, mtu ambao sisi tunathamini tangu tupate wa rais hapa. Cha kwanza kwa kupita kupouvoir alitia nchi mikono ya Mungu, na sisi Eglise de Reveil tulisimamia ile tuliona. Na cha pili, wakati nchi inaingia mwa hii matatizo kubwa, alilia akasema nakuja kwa kanisa wafanye maombi, na naamini ule Mungu wao wakiomba tutakuwa washindi.
Hata hivyo, hatukuishia hapo, tuliweza kumsogezea kinasa sauti kiongozi wa SSC.
Naitwa kwa jina Hasani Rehani, Reverend Pasteur wa 30 en même temps president wa SSC Axe Kimbi. Kufuatanika na mipango ya leta, walitutumia barua yenyewe inasema ya kwamba leo le 9 tutakuwa na mkutano kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Kongo. Alafu sasa SSC ikamata mpango ya kukusanya makanisa yao, tukutane hapa na 13 kunini kukanisa ya Pasteur Ngongo. Tuko hapa kwa ajili ya kuombea nchi ya Kongo. Ni makanisa mengi sana, manake ni kusema ya kwamba ni karibuni kanisa 23 makominote mbalimbali. Chango ya pesa ni kwa sababu ya kusaidia watoto yetu wazalendo wale ambapo wenyewe wanapigana, sherti wapate msaada kwa ajili ya chakula.
Fahamu ya kwamba Wakristo na Waislamu walitembea kuanzia Stade Masudi hadi ku Auditorat Militaire ili kuweza kuonesha umoja wao dhidi ya jeshi la taifa FARDC, wazalendo na hata jeshi la Burundi ambalo linaendelea kuisaidia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, sekta Nganja, Masemo Balole Valentin kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Shukrani sana Masemo Balole Valente kwa ripoti yako hiyo kutoka Misisi. Hivi sasa nampisha namba 7 mgongoni ambaye ni Sudi wa Sudi Valente ambaye anatujia na habari za michezo na burudani.
Shukran sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo kuna kwa habari za michezo kama kawaida, nikiwa na nambari 7 yangu mgongoni. Tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ni kwamba michuano ya Coupe du Congo itaanza hivi karibuni kupigwa hapo Bukavu kwenye makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kusini, ambako mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Salemu Santua Mabi maarufu Magufuli ameomba kwa vilabu vyote vya tarafa la Fizi na mji wa Baraka kuja kujorozesha kwenye ofisi ya shirikisho hilo la soka tarafani Fizi na mji wa Baraka hapa katika mji wa Baraka. Bwana Salemu Santua Mabi maarufu Magufuli kwenye mikrofoni ya mwenzangu Omar Makelele Uzile.
Ndiyo, taarifa ni kusema ya kuwa bientôt dans 24 heures communiqué ya Coupe du Congo itatoka. Naomba ma équipes zote za territoire ya Fizi na vile ya Baraka ambao zitaparticiper Coupe du Congo kuanza kuja kujiorozesha kwenye ofisi ya Entente Football de Fizi hapa Baraka na kujiorozesha de $500, bwana journaliste.
Na alipoulizwa ni faida gani kwa vile vilabu ambavyo vitabahatika kufika hadi kwenye hatua ya fainali ya michuano ya Coupe du Congo watafaidika, Bwana Salemo Santuoma maarufu Magufuli amejibu yafuatayo.
Na kaenda kwambia Coupe du Congo inachezeka mu ligue zote 11 ambazo zinaprésente FECOVA kwa espace national ya territoire ya Congo. Na wa kwanza anapata $100,000, wa pili wakena franka ndio ku niveau national, c'est-à-dire wakicheza mzuri hapa wanapita, wanaenda Kinshasa wanapita, wanapata franga $100,000. Tuchaka ziba mara pili mara tatu mwezi Kivu. Vilabu wetu ya Fizi vya mji wa Baraka ambao tunaongoza ni kusema ya kuwa maéquipes ije ijorezeshe yene cheza Coupe du Congo. Et d'ailleurs hii mwaka tuliongea na président na wenyewe watapata bata kufika ku finale mara moja wanaingia mu Ligue 2. Saison ambayo itakuwa wanacheza mu Ligue 2.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka na kwingineko, ni kwamba hatua ya robo fainali ya michuano ya Super Cup ambayo inaendelea kupigwa kunako uwanja wa Lumumba daraja la pili iliweza kupigwa siku ya pili ya wiki tunayo ya tarehe 11 Februari mwaka 2025, ambako klabu ya AS Kalinga waliweza kuwatandika bao 1-0 klabu ya Reveil Kalinga. Na tanamenti tu hiyo ya Super Cup itaweza kuendelea mara tena ifikapo siku ya 4 ya tarehe 13 Februari mwaka huu, ambako mechi moja kwenye programu ya kupigwa majira ya saa 8 kamili za mchana, klabu ya Real Makampanye wataweza kukata mzwa fitna dhidi ya klabu ya Santos. Nikiwa navalia nambari 7 yangu mgongoni kwa siku ya leo, mwenzangu Omari Makelele Usile, minaweka nukta kuna kwa habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kunako habari zako za michezo. Msikilizaji, ndapo tunakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie uchambuzi wa habari na habari za mikoani, tukianzia kule katika jimbo la Kivu ya Kaskazini pa Butembo, ni kwamba harakati za kuanza kuorozesha vijana ndani ya jeshi la taifa FARDC na wazalendo zapangwa kuanzisha hivi karibuni pa Butembo ili kulinda nchi ya Kongo dhidi ya uvamizi wowote. Radio Kivu Butembo tunajiunga na mwenzetu Zangose Muviswa Kapuni kwa ripoti kamili.
Kwa mujibu wa Tembosi Otama ni kwamba serikali yataka kuorodhesha watu wengi kwa ajili ya ulinzi wa nchi. Ni kwa hiyo ni namna tatu za kuwaorodhesha raia ndizo zimeandaliwa kwa ajili ya kuprotect DRC.
Ngazi ya kwanza ni ambayo wanaita RAD ama Reserve Armee pour la organiser vijana na wale wa kandida, kila mtu hasa hasa raia yote kwa ujumla, kila mtu ajifunze kupika silaha. Ni mambo ambayo tunaona huku kwenye nchi za kigeni, Israel, Palestina, wapi, wakati nchi zinavamiwa, raia wote wanakuya wanaungana na jeshi na kupigana na adui, kwa sababu wamejifunza mambo ya kijeshi. Sisi sote tutaingia, wa baba, wa mama, wa dada, vijana, watoto watabaki nyumbani wakituombea. Hata Temos naye amejitahidi kusema ataingia kwenye hiyo mpango. Kisha siku chache ukishamaliza kujua kupiga silaha, unarudi kwenye kazi yako, kama ni ya kupasha habari, kama ni mwanafunzi, kama ni taksi, kama ni nini, watu wote wanarudi. Mpango inafika, wanasema wote ambao walijifunza kupika silaha, adui anafika mlangoni, tuende pigana naye. Ya pili ameitaya kama defense locale ama local defense, watu kujichungia kwao. Mnapata mafunzo kwa muda mchache. Siku nyingi tumeuawa na ma ADF. M23 inavamia miji. Itakuwa kila watu ambao wamejifunza wanarudi kwenye miji yao kwa kuchunga mlima wao. Kunakuwa ngazi la mwisho ambao wanawataja militaire de carrière, ambao tunajua kama formation militaire. Unaingia kwenye jeshi, na hapo kwenye jeshi kisha mafunzo utaenda tumikia popote.
Tembosi Yotama amesema kwamba yupo sasa na furaha kwa ajili ya jambo hilo. Ni kwa hiyo mwenyewe atakuwa mstari wa kwanza kujiandika ili apate mazoezi ya kiaskari.
Sisi watoto wa Beni Lubero, wa Nord Kivu, ambapo tumeteswa na maafa ya insecurity, hasa hasa tuna tabia ya kuogopa jeshi. Takuta wale ambao wanakufa kwenye jeshi, ambao wanakuwa makajority, wametoka pande zingine, lakini wanafika kutupigania na kutukufia. Ni wakati yetu sisi kujipigania, na tumejua mafunzo. Generalement tunasema ni wakati wa kujipigania, wakati wa kujipigania. Cette fois-ci occasion ya kujipigania, na tumejifunza mambo ya jeshi imefika. Hao maadui ndio mambo ambayo wanafanya kila siku, na ni maprogramu ambayo wameingiza kwenye maprogramu za masomo. Wanasema vaut mieux tard que jamais. Qui veut la paix prépare la guerre. Wote ambao wanapenda kuingia kwenye hiyo program, ikiwa umebeba silaha kwa siku zilizopita, ikiwa umebeba silaha na unakuwa civil, uko intéressé kwa hiyo programme de formation accélérée. Ikiwa uko raia wa kawaida, mwanafunzi, taxi driver, wanahabari, watu wote tunahitajika kuingia kwa hiyo program kwa sababu ni ya muda mchache.
Gavana jimboni Kivu Kaskazini alifunua kwamba senta la kuwafunza vijana kiaskari la huko Beni Nyaleke ni sasa tena upya lafungua milango, na ni tangu Jumapili 9 na hii Jumatatu 10 vijana wameanza kujiandika. Ni kwa hiyo kila mtu yote anayetaka mafunzo mbalimbali ni sharti aelekee kunako ofisi yake Tembosi Yotama ipatikanayo barabara Mutsanga ndani ya makao la Society iitwayo Lino Security katika mji wa Butembo. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tujielekeze na kule katika jimbo la Manyema Pakindu, ni kwamba waziri wa kitaifa usikae na uchukuzi na mawasiliano hapa nchini Jean-Pierre Bemba Gombo amepokelewa Pakindu mkoani Manyema wiki tunayo. Katika hotuba yake, waziri huyo amewataka raia wa mkoa wa Manyema kujitolea kuokoa nchi ambayo inavamiwa, hasa kujiunga na jeshi la taifa. Waziri Jean-Pierre Bemba Gombo anaeleza haya mbele ya mikrofoni ya mwenzetu wa huko Kindu Godefroid Musunga Shabani.
Nafika hapa kumionyesha tu ujumbe moja ambayo rais wa Kongo ananituma. Ni kusema ya kwamba wale wa vijana ambao wanaisha eneza miaka 18 tayari wajiandikishe kwenye jeshi, watuchunge na wachunge nchi yetu ya Kongo. Rais wa Kongo ananyosha mkono kwa watoto wote wa nchi Kongo ya Kidemokrasia, tayari wajiandikishe kwenye jeshi. Tusimame, tusimame, hakuna hata mtu mmoja mwenyewe atakuya kukinga nchi yetu. Nafurahika kufika hapa Kindu. Hapa Kindu mie najua hapa watoto wa Manyema, wa baba wa mama, watu wote wao awarudi yake nyuma na warege yake. Mie najua vile hata mulifungiaka milango watoto wa Rwanda wasiingie hapa. Bandugu yetu ba Mai Mai, mie na batumia ujumbe mukabambie wajitengeneze, wajitengeneze. Rais wa Kongo anawatumia salamu. Rais wa nchi Kongo ya Kidemokrasia utamka na kupendelea ya kwamba watoto wote ambao wanaeneza miaka 18 wajiandikishe kwenye jeshi, wakuje kuacha majina yao kwenye orodha ya wanajeshi. Hii inakuwa ni mambo ya udongo, inakuwa ni mambo ya udongo wetu. Kongo ni kwa ajili ya Wakongomani.
Mwishowe, waziri Jean-Pierre Bemba Gombo amehakikishia raia kuwa serikali haitokubali katukatu kipande chochote cha udongo wa Kongo kupelekwa na nchi ya kigeni. Jean-Pierre Bemba Gombo arejea mara tena kunako mikrofoni ya mwenzetu Godefroid Musunga Shabani wa Kindu.
Nakuja hapa kuwapaishia ujumbe. Ujumbe ni yake rais wa nchi Kongo ya Kidemokrasia, naye ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yeye anakuwa mkubwa wa nchi, pia vile vile mkubwa ya wajeshi wa nchi Kongo ya Kidemokrasia, pia kiongozi wa polisi ya taifa ya Kongo. Historia ya nchi inakuwa ikirudilia. Ile historia inarudia namna gani? Inakuwa zaidi ya miaka 40 hapa ndani ya nchi Kongo ya Kidemokrasia, mambo hiyo inarudia tena, na hayo ile tatizo inakuwa tu ya nchi moja jirani, na ya pili ni hiyo ambayo nitaitaja ni Rwanda Pia nchi ya Uganda ni kila mara wiko tu natuingilia, wanaingia ku udongo yetu, wao wanatamani kutunyang'anya udongo yetu mara kwa mara, na wao pia wanapora madini yetu, wanapora magari. Ni hiyo vitu ambayo wao wanafata. Wao wiko tu nagombania ile udongo ambayo Mungu ndiye alitupeshia. Hata hiyo madini yetu inakuwa yetu. Rais wa Kongo ananituma mimi nikuje kumiambia hatutaacha na hatuwezi kukubali hata sehemu moja ya udongo inyanganywe. Inabidi tusifu wa Majimaji na tusifu wanajeshi wa nchi Kongo ya Kidemokrasia, tuwaunge mkono.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko Burundi ni kwamba Burundi yapoteza fursa muhimu ya ufadhili wa dola milioni 200 kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa IMF kutokana na kukataa kufanya upunguzaji wa pili wa sarafu yake ya kitaifa. Radio Kivu Burundi, tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kwa ripoti kamili.
Burundi imepoteza fursa muhimu ya ufadhili wa dola milioni 200 kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa IMF kutokana na kukataa kufanya upunguzaji wa pili wa sarafu yake ya kitaifa. Uamuzi huu unaashiria kushindwa kwa mpango wa msaada ambao ulileta matumaini miezi 18 iliyopita. Julai 2023, IMF na serikali ya Burundi zilihitimisha mkataba wa nyongeza wa mkopo wa dola milioni 261 kwa muda wa miezi 40. Burundi awali ilikuwa imeheshimu masharti hasa kushuka kwa thamani ya awali ya asilimia 38 ya faranga ya Burundi ambayo iliwezesha kupokea awamu ya kwanza ya dola milioni 62. Hata hivyo, hatua ya kukwama ilikuja pale IMF ilipodai kushushwa thamani zaidi ili kuleta kiwango rasmi cha ubadilishaji wa fedha sambamba na kile cha soko nyeusi ambacho kwa sasa ni zaidi ya mara mbili. Licha ya juhudi za kidiplomasia za IMF na Benki ya Dunia, Rais Evariste Ndayishimiye alibakia kutobadilika akielezea pendekezo hilo kama halikubaliki, akihalalisha msimamo wake kwa kusema kuwa hatua kama hiyo itazidisha mfumuko wa bei ambao tayari umepungua tangu mnamo Desemba 2024. Matokeo ya uamuzi huu ni nyingi kwa uchumi wa Burundi, sio tu kwamba nchi itapoteza dola milioni 200 zilizosalia kutoka kwa mpango wa IMF, lakini pia inaona misaada ya kibajeti kutoka kwa Benki ya Dunia itaweza kutoweka. Wanauchumi kadhaa wanatabiri mwaka mgumu hasa wa 2025 kwa Burundi ambayo tayari iko katika mzozo mkubwa wa kijamii na kiuchumi unaosababishwa na ukosefu wa fedha za kigeni na uhaba wa mafuta. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniel ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitokosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa, ikiwemo mchumbe wa mkulima na Fatuma Nikodem Kashindi, Bon Samarite, Safari Alimasi na wengineo. Mimi ni Omari Makelele Uzile. Merci Mbili alikuwa kunako dawati la mitambo. Nasema asante na kwaheri.